Wa Kenya, lakini maendeleo hatupati. Sasa tunaomba seneta, karibu kweli Mabanga, utusaidie hata bila kusahau Mheshimiwa Wandabusi, ulituagiza hapa kipanda ya West na London. Kama mahali huko unasikia ni mtu yetu tupeanga soda tukikunywa, lakini tutengenezee nini kipanda. Kwa haya machache, Mungu awalinde.
Bunge la Mwananchi oye! Oye! Bunge la Mwananchi oye! Mpige makofi. Wanaendelea vizuri. Hiyo ni sauti ya mwananchi mashinani. Mmesikia akisema Kalasinga mbunge unachapa kazi lakini umepotea. Na amesema pia senator alienda na akapotea. Kwa hivyo anaomba ukuje uone watu wako. Nani mwingine ako tayari? Nani atatoa maoni? Sikolia mwenyewe. Safi safi, karibu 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 karibu. Karibu wananchi oye.
Oye.
Labda unaweza ambia watazamaji majina, unaitwa nani na we unatoka wapi?
Asante, asante sana Spika. Langu jina ni Martin Smith Kolia. Mimi ni welfare treasurer wa hii sub county yetu ya Kabuchai. Mimi ni member wa bodaboda hapa Mabanga stage. Kwa ukweli ile yenye inatukumba sisi kama wananchi walalahoi. Hii serikali yetu tuliipigia kura. Mwanzo ilisema tunakuja kuwainua wale walalahoi na imekuja kutuumiza sisi walalahoi. Mfano serikali ilisema vitu itateremsha kuanzia chini, kuanzia juu irudi chini. Saa hizi imeanzia chini inarudisha juu. Kama mafuta saa hii sisi kama bodaboda imekuwa tu wimbo wa kulia, imekuwa tu wimbo wa kusema nini, lakini hatujaiona. Tukikuja hapa kama eneo bunge langu la Kabuchai, kweli niko na mbunge mchapakazi yule ambaye anasifika, amekuwa namba moja katika hii Bungoma sub county yetu hii. Yenyewe ni mchapakazi, lakini hapa Mabanga ni kama ametusahau kidogo. Hii barabara tumemlilia miaka nenda miaka rudi, tangu aingie uongozini tumemwambia kazi yake ni kushughulika na Kachwele Kabuchai na Mkuyuni hapa West na London na Luya kwake. Unajua hii barabara iko katikati, hajawahi shughulikia. Yeye kazi yake ni kuja huko anajaribu tu kutukwarusia na matope ndio hiyo bila kutumwagia mara. So tunamlilia mbunge, tafadhali hii barabara tunakuomba uje tumwagie mara vile ulisema. Siku hizi vijana wameanza kuwa toka kama wasumba sasa. Kwa nyumba wanalala bila, hata wamama karibu wanaanza kwenda. Ya pili, tumekuwa tukisikia hapa Nzoia Sugar Company. Nzoia Sugar Company ni kampani yetu. Kwa ukweli imetuinua kuanzia chini, imetupeleka at least mahali. Lakini Nzoia vile imewekwa midomo ya watu kunyonya pesa, imefanya Nzoia imeanguka. Siku hizi president amesema wafanye privatization. Na tumesikia wabunge wetu ambapo wabunge wote wa Bungoma County wamepinga hiyo mwelekeo. Na mimi sisi kama raia, kama mimi raia, mimi naona hata afadhali ingekuwa privatization kwa sababu hiyo kijuma imekuwa kwa serikali. Na tumebaki tukilia serikali tusaidie. Miwa zetu huwa tunakata tunapeleka hapo ndani. Lakini ukipeleka hapo ndani hakuna pesa inapatikana. Kama West Kenya imekuja juzi. West Kenya miwa yako ikienda huko baada ya wiki mbili unalipwa. Sasa si afadhali ikuwe privatization at least tupate kitu kuliko Nzoia tunalilia ikuwe kwa Nzoia ni yetu. Lakini tunalilia na hatupewi kitu. Tafadhali tunaomba wabunge kama watu hawafanyi ikuwe privatization, watuelezee jinsi vile pesa yetu tunapata. Pesa ya last year hatujapata. Huu mwaka ndio hiyo imeanza kukatwa. Lakini huu mwaka bado pesa sijapata, hata kama mimi venye nimekata kwa wiki mbili yenye imeisha. So tunaomba hiyo kichuma ikuwe privatization, at least tukue na mabadiliko kidogo. Asanteni sana.
Mpige makofi. Bunge la Mwananchi wewe. Oye. Huyo ni mmesema anaitwa nani? Martin Sikolia. Martin ni sauti ya wananchi. Anasema mambo ya afadhali.